Yes, so hali gani mwanamichezo, ni kukaribishe tena kunako kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube, Ayoma TV ndani ya Instagram. Mimi naitwa Nixon Bon, niko pamoja na Babu tukiangazia yale ambayo tunakuandalia leo hii kwenye medani za kimichezo, na hapa tunaye mchambuzi na moja kati ya wanamichezo pia mchezaji wa zamani Tigana Lukinja, ambaye yeye ataenda kutueleza ni kwa namna gani anaziona hizi mbilinge mbilinge za usajili zinatija namna gani kuelekea msimu unaofuata kwa yale maongezeko na yale mapungufu ambayo yanajitokeza hivi sasa. So far tumeshuhudia wachezaji kadha wa kadha wakipewa thank you kwenye vilabu ambavyo wanatumikia. Pia tunashuhudia nyota wengine wapya wakija kuongeza nguvu kwenye vilabu vyao vipya, lakini tunaenda kuangazia top 4 kwa ukubwa zaidi, kwa maana ndio vilabu ambavyo vitakuwa na uwakilishi mzuri kwenye michuano ya kimataifa msimu unaotaraji kuanza hivi punde. Tigana Lukinja, uhali gani?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri kabisa.
Uko njema kabisa.
Naam, naam.
Kwanza naomba utueleze kwa kipindi mnacheza soka enzi zako wewe,
Naam.
taarifa ama tetesi za usajili zilikuwaje? Zilikuwa kwa ukubwa kiasi gani? Zilikuwa yani, soka lilikuwa linaendaje enzi zenu, na kwa hivi sasa kuna mabadiliko, kuna utofauti ama kuna lipi hasa ambalo liko tofauti na vile ambavyo ilikuwa enzi zenu?
Yes, actually utofauti upo mkubwa. Utofauti upo mkubwa kwa miaka hii ya karibuni kwa sababu ya kukua kwa teknolojia hasa kwenye ujio wa mitandao ya kijamii. Unaweza ukapata tetesi au ukapata taarifa kwa wakati sana. Mimi wakati naanza football eneo kubwa lilikuwa ni vipindi vya michezo, kusikiliza jioni vipindi vya michezo.
Maredioni.
Yes, lakini pia gazeti. Na unajua gazeti ni process ya kutengenezwa mpaka likafika kwa walaji, ni process. Kwa hiyo mara nyingi sana siku ya kama leo hivi watu walikuwa wamejikita asubuhi kuanza kuangalia magazeti yameandika nini juu ya sajili zilizopo. Lakini bahati nzuri sana nimekuja kucheza hadi katika kipindi ambacho teknolojia imeingia, mambo ya mitandao ya kijamii, nina japo nakiri kwamba kuna utofauti sana katika wale siku za nyuma sana na wakati huu wa sasa. Wakati huu wa sasa mnaweza mkabishana, unaweza ukapata taarifa kwa haraka sana na unaweza kupata hata taarifa 4 5 kwa siku moja mpaka 10. Inategemea unakesha vipi kwenye mitandao. Sasa siku za nyuma kama nilivyosema, gazeti ni process, likishakuwa printed, it's obvious kama iliainishwa wachezaji wawili basi ndio hao. Kwa hiyo mpaka kesho yake ifike usome tena magazeti ambayo yatahusisha hivyo. Lakini niseme ni kipindi ambacho kinaamsha sana kwa wadau wa soka, hupenda kujua nani yuko huku, nani yuko kule. Kwa mchezaji mwenyewe kama ambavyo nilikuwa mimi. Cha kwanza nilikuwa napambana kuwepo kwenye usajili wa timu yangu husika. Yaani nimeperform katika msimu, kama mechi zipo 30 basi nimecheza juu ya mechi 15 zitakazonifanya nibakie kwenye timu, lakini pia nijiuze kwa kupitia timu nyingine, yani nihitajike kwenye timu nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaji evaluate wewe mwenyewe kwamba nabaki msimu huu katika timu hii au kwa performance yangu niliyoionyesha naweza kutoka.
Yes, kwanza tuanze, tetesi si dhambi. Wewe umecheza mpira na unaishi kwenye soka bado.
Naam, naam, naam. Ndio.
Tetesi si dhambi, unakiri hili?
Yes, si dhambi. Ndio maana zikatumika neno tetesi. Hazitumiki kwamba dili iliyokamilika au unachokuambia ndio lazima kiwe hivyo. Hii inatokea. Tetesi, amsha amsha hii huwa inatangulia, taarifa za mchezaji huwa zinatangulia kabla ya uhalisia.
Yes, kwa kuwa taarifa za wachezaji zinatangulia kabla ya uhalisia, mpaka hivi sasa kuna taarifa kwamba pengine mshambuliaji kinara wa Young Africans pamoja na mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu uliomalizika na MVP wa ligi ya Tanzania ambayo ni miongoni mwa ligi tano bora barani Afrika, Fiston Kalala Mayele, kwamba anatimka kuelekea kwenye vilabu vya Uarabuni. Tetesi.
Naam.
So far unaliona pengo ndani ya Young Africans? Je, ni wakati sahihi wa striker huyu kwenda huko kutumikia ama kwenda kutafuta changamoto mpya, au ni kwa namna gani unaiona hii tetesi ikiwa inaenda kugonga vichwa vya wadau wengi wa soka?
Yes, kwanza nikubaliane hii tetesi ninayo kwa upana wake, na niseme kwamba nijibu pia la pili, ni wakati mwafaka kwa mshambuliaji huyu kwenda kujaribu changamoto nyingine, kwa sababu hapa ndani ameprove na malipo yetu ya soka la ndani Hayatafanana huko ambapo anahitajika. Kwa hiyo na umri alionao miaka 29, niseme ukweli ndio kipindi ambacho unakwenda kwenye hitimisho la soka lako, na yeye kaja kufumuka kwa maana kuperform mwishoni mwa career yake. Unapostaja 29 ukitani 30, wewe ni baba jeni bye bye. Kwa hiyo acheze na kalenda ya fedha. Na la mwisho kwake yeye ilikuwa ni kwamba ni lazima iwe vile, kwa sababu ile super performance akiwa na Yanga kwenye michuano ya kombe la shirikisho ndio iliyomnadi kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo kama uondoki wakati huu, baadaye utakuja kukutana na majuto, ni mjukuu. Kwa hiyo kwa faida yake yeye na familia yake na uhifadhi wa fedha katika wakati ujao, ni vyema sasa akaangalia chaka jingine ambalo linaweza likampa fedha nyingi hata baada ya miaka mitatu mingapi. Ukisema umestaafu, una vitu vya kuonesha, una asset, una uchumi mzuri, watoto watapata shule za maana na vitu kadha ambavyo unajua career yetu ya football, unacheza kwa kipindi kifupi sana. Unaweza kucheza katika kipindi cha miaka 8 mpaka 15, na anayetoka 15 kwenda juu ni wachache sana, sana. Kwa hiyo hii miaka 15 ina kipindi cha kufanya process uwe mchezaji mkubwa, kuna kukamata climax yako, kuna kuporomoka ndani ya miaka 15. Ukimwangalia Mayele Fiston hapa alipokuja kufanikiwa na Yanga, ukamuuliza historical background yake, ameanza muda mrefu lakini hakuweza labda kuaminika kwenye vilabu. Ndio maana unaambiwa kwamba klabu aliyokuwa anaicheza pale nyumbani kwao ilikuwa na mtemzi kama mchezaji wa kawaida, kaja kuperform katika kipindi cha mwisho. Kwa hiyo hata maokoto yake hayakuwa bora katika huko nyuma. Kwa hiyo wakati uko bora ndio pa kufanya vitu bora kwa sasa.
Yes, nirejee kauli yako kwamba amesha prove hapa.
Naam.
Imetosha kwa hii misimu miwili ambayo amecheza hapa Tanzania, imetosha kwa Fiston Kalala Mayele kuprove kwamba he is the best na anahitaji kwenda kutafuta changamoto mpya.
Yes, kuna vitu ambavyo vinaweza vikathibitisha hiyo. Wengine wanatumia neno ashahadu, uthibitisho wa kina. Ukichukua goli 16 msimu uliopita, ukaenda kutizama goli 17 za msimu huu kwenye ligi ya ndani, ana goli 33. Ana goli 33 msimu huu mechi 25. Msimu uliopita mechi nafikiri ilikuwa 22. Ukija kujumuisha hizi mechi hazifiki 50, lakini amekupa goli 33. Wastani mzuri sana ambao unaweza kupushi soko lake kokote.
Na overall ana goli zaidi ya 50 ndani ya misimu miwili.
Yes, na pamoja kwenye mashindano mengine. Kwa hiyo ameprove kwa hasa ndani domestically ameprove. Kinachotakiwa sasa ni kucheki masoko mapya. Kwa hiyo hata mimi na afiki kama anafanya transfer.
Yes, mimi nina wasiwasi napata mashaka kuona nyota ambaye aliwahi kuwa MVP wa ligi ya Tanzania, Clatous Chota Chama, mchezaji wa kigeni, alikiwasha sana hapa akatimkia Uarabuni. Luis Jose Miquissone alikiwasha sana akatimkia Uarabuni. Wote hawa baada ya kwenda huko hawakuwa na misimu mizuri, tunakubaliana na hili, kwa maana walikiwasha sana ndani, lakini nje hawakuweza kufanya vile ambavyo wengine hawakupata nafasi kabisa. Tuisila Kisinda alikiwasha hapa, kule haikuwa hivyo. Fiston Kalala Mayele ana tetesi kutimkia Uarabuni. Unaona akienda kukifanya tunaita kuconvert kile ambacho amekifanya Young Africans kwenda kukifanya ughaibuni. Unaiona hiyo nafasi kwa Fiston?
Ya, awali yote niseme kula nanasi kuhitaji nafasi. Akipata nafasi anaweza kufanya vizuri tu akiwa away, kwa sababu kwanza ni inborn talent, ni mtu ambaye amezaliwa na kipaji. Kule kitakachofanyika ni ethics za walimu kumuongezea maarifa ya hapa na pale, lakini anaweza kwenda kukuta ushindani mkubwa wa nafasi. Moja ya tatizo la wachezaji wengi wa ukanda wetu ni kwenda kwenye taifa ambalo hawajasoma historia yake, pattern ya kucheza na kitu gani. Kwa mfano kuna baadhi ya mataifa ukienda mchezaji ambao uko slow huwezi kuonekana kama ni lulu au uonekane kama mchezaji wa maana, wanataka kuwa uwe faster, na kama una nature hiyo it's obvious utaonekana mambo yamekuwa magumu kwako. Lakini pia kuna areas ambazo, kuna maeneo ambayo ukienda inahitaji nguvu sana, game zake ziko katika intensity ya juu tofauti na hapa ndani tulivyo. Like baadhi ya nchi, kwa mfano kuna kakaangu aliwahi kwenda kujaribu Ujerumani, wanampima kilo tu anaona ziko chini ya mahitaji ya kilo zinazohitajika ili kumudu ligi ya pale. Kwa hiyo moja ya matatizo mengi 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 sana yanatokana na changamoto ya mfumo huo.
Umeweza kunifumbua macho, lakini wakati unatueleza haya umerejea kile ambacho alikifanya Chama ule msimu ambao anauasha kweli kweli. Alikuwa ni mchezaji ambaye hashikiki hapa ndani.
Luis Jose Miquissone, lakini wote wakaenda kukalia benchi. Kwa Mayele bado mimi naona bado wadau wengi wanakuwa na mashaka kama ambayo ninayo mimi. Na wewe umecheza soka, umempa nafasi Mayele ya kwenda kufanya vizuri huko ughaibuni, lakini unauona ama unamuona Mayele akienda kuimbwa kama vile ambavyo tumekuwa tukimuimba hapa ligi ya ndani?
Na kuimbwa ni kitu kingine, kwa sababu ushabiki pia ni lazima uwe na bahati na mashabiki kukubali kazi yako. Si kila unaweza ukawa unafunga magoli kadhaa afu watu wakwambia yule ni mwendawazimu tu. Kwa hiyo anaweza asiimbwe kwa kiwango hichi, lakini akamtumikia kocha kwenye mahitaji ambayo kocha anataka, atakuwa amefanikiwa kwenye goals yake, kwenye achievement yake atakuwa amefanikiwa sana. Kuimbwa au kushabikiwa, unaweza ukawa unafanya vizuri hata kwenye industry yetu hii ya habari na nini, unaweza ukawa unafanya vizuri, lakini anaimbwa mtu mwingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Sasa cha msingi ni kupata nafasi kwa mwalimu na kumtumikia. Ndio maana katika mchezo wa mpira wa miguu huwa tunaamini kwenye kucheza kwa asilimia kubwa ya mahitaji ya mwalimu, then kuingiza uwezo wako binafsi.
Unaona striker yupi barani Afrika anaweza kuvaa viatu vya Mayele ndani ya Young Africans, au Mzize pamoja na Kennedy Musonda wanaweza wakaliziba lile pengo?
Yes, Musonda moja kwa moja anaweza kuziba pengo kwa sababu ana uwezo mkubwa akipata nafasi. Na nikwambie kitu kingine, katika mchezo wa mpira wa miguu anapokuwa mchezaji fulani kadominate nafasi, kuna mchezaji mwingine anamziba kuonekana. Kwa hiyo kuruhusu kwa Mayele kutoka inaweza ikawa ni time ya kina Kennedy sasa, yes, kunyanyuka na kufanya makubwa. Hii ipo all over the world kwamba anapotokea mchezaji mkubwa amedominate nafasi, mashabiki wameshajenga imani naye, anaweza akawa anamziba mtu mwingine kuonekana. Kwa swali la Afrika, Afrika ina wachezaji wengi sana na mimi ni mfuatiliaji mzuri. Wapo wengi ambao wako juu ya Mayele na wapo ambao Mayele anawapita. Sasa kwenye replacement panahitaji utulivu kutoka benchi la ufundi la Yanga kwenye kuscout mtu akuja kuingia kwenye nafasi yake ya moja kwa moja. Yaani panahitaji tu utulivu. Yes, lakini kama wachezaji wa karibu ya Mayele wapo wengi, tena wapo ambao wako bora zaidi kuliko Mayele.
Mimi ni kushukuru sana hakika. Natumai nimepata majibu yaliyo bora kama vile ambavyo wanaotutazama walikuwa wakisubiri kwa hamu. Asante sana Tigana Lukinja, tumekuwa na wakati mzuri bila shaka. Mimi naitwa Nixon Bon, asante sana Babu nyuma ya kamera. Mpaka wakati mwingine, endelea kusalia nasi.